We know so much, we know more of negative things concerning our families than positive.
Tunajua vitu vingi vibaya au hasi kuhusiana na familia zetu
than we know positive things.
Kuliko vitu vizuri au vitu ambavyo ni chanya kuhusiana na familia zetu.
We know so much of the earthing of the hell, of the well,
vilivyofukiwa,
but we do not know that what is underneath.
Lakini hatujui nini kiko chini yake.
We know about the curses that may have been brought within the family.
Tunajua kuhusiana na laana Ambazo labda zimeletwa kwenye familia.
We know About the foundations of witchcraft.
Tunajua kuhusiana na misingi ya uchawi.
All those demonic whatever.
Mambo yote ya kipepo yoyote.
But we know nothing
Lakini hatujui kitu
about the prosperity maybe of our forefathers.
Hatujui kitu kuhusiana na ustawi ambao walikuwa nao mababu zetu.
Okay, we do not know.
Hatujui.
We may not know in full.
Hatuwezi kujua kiukamilifu.
But maybe, let's say,
Labda tuseme,
maybe your father or your great great grandfather
labda baba yako au babu wa babu wa babu yako
was so wealthy.
Alikuwa na mali nyingi.
He owned land.
Alimiliki ardhi.
But as the generations were going on,
Lakini vizazi vilivyokuwa vinaendelea,
everything had been earthed up.
Kila kitu kikafukiwa.
That means somehow,
Na kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kwa namna fulani
you are connected to that great, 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 great grandfather.
Wewe unaunganishwa na yule babu wa babu wa babu wa babu.
That's what Isaac was doing. Oh,
Hicho ndo ambacho Isaka alikuwa anafanya.
I'm going to redig the wells of my father.
Ninaenda kuchimbua visima vya baba yangu.
And this year we are going to redig. We may not be, but we shall press prophetically in the spiritual realm.
Tunaweza tusijue, lakini tunaenda kutamka kinabii katika ulimwengu wa roho.
We have known so much about our family as pertaining to satanic things.
Tumejua sana kuhusiana na familia zetu, kuhusiana na mambo ya kishetani.
But I've come to understand that regardless of whatever wicked the family may be,
Lakini nimekuja kuelewa kwamba haijalishi familia ina uovu kiasi gani,
there is something that is good.
Kuna kitu ambacho ni kizuri.
Sasa that something good is the well
Kwa hiyo hicho kitu kizuri ni kisima
that we need to redig.
Ambacho tunataka tukichimbue.
Are you scaring? Are we on the same page?
Tuko katika ukurasa mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are rising up individually, as a family, and as a church.
Kwa hiyo tunainuka kibinafsi, kama familia Na pia kama kanisa.
What are the wells that have been earthed up in Mbeya?
Ni visima gani ambavyo vimefukiwa hapa Mbeya?
We are going to prophetically declare
Tunaenda kutamka kinabii
and we are going to redig them.
Na tunaenda kuvichimbua upya.
I know spiritually there is that well of at Igale.
Najua kwa kiroho kipo kisima ambacho kipo pale Igale.
But what about developmental wells?
Lakini vipi kuhusu kisima cha maendeleo?
Prosperity wells?
Kisima cha ustawi?
Economical wells?
Kisima cha kiuchumi?
We are going to redig.
Tunaenda kuchimbua.
So this year we are going to reconnect to the ancients.
Kwa hiyo mwaka huu tunaenda kujiunganisha na
So it may also be a year of connecting to the ancients.
Kwa hiyo pia ni mwaka ambao tunaenda kujiunganisha na upako ule wa zamani.
We are not connecting to the negative, demonic, ancient part of it.
Hatutaenda kujiunganisha na upako wa kipepo wa kwenye eneo hilo wa zamani,
but good things.
Lakini vitu vile ambavyo ni vizuri.
Kama unanielewa.